Kucheza kama ambavyo walicheza mechi ya kule Uganda, kwa spirit kubwa, kwa motivation kubwa, lakini kama kwa intensity kubwa. Ukitumia vitu hivyo vitatu ndivyo ambavyo vinaweza kukupa matokeo katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ahmed, swali la mwisho, hamasa zinaanza lini na kuna kauli mbiu yoyote ambayo mnaenda nayo kwenye huu mchezo?
Ya hamasa rasmi inaanza kesho Ijumaa, na tutaanza kwa mkutano na waandishi wa habari kama ilivyo kawaida yetu, ili kuelezea taratibu mbalimbali za kuelekea kwenye mchezo wetu, sanjari na kueleza lini waamuzi wanakuja, wageni wetu Vipers wanawasili lini na mipango mingine yote kuelekea katika mchezo huo pamoja na hamasa. Lakini kwa hiyo mimi niwaalike kesho saa 5 pale ofisini kwetu Masaki, tuje tuwaambie mipango yetu, na baada hapo sasa tutaanza hamasa yetu. Na safari hii tutafanya hamasa ya kipekee kabisa ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza mipango hii ya hamasa. Tayari tumeshazunguka katika masoko mbalimbali, tayari tumeshaenda vituo mbalimbali vya madaladala, tumeshaenda mitaa mbalimbali. This time around tunakwenda sehemu mpya kabisa kufanya hamasa yetu. Tutawaambia kesho, jiandaeni. Ni sehemu ya kipekee kabisa ambayo hakuna binadamu wa kawaida anaweza akafikiria isipokuwa Simba Sports Club.
Umesikia swala la ugali wa sukari lakini
Hatufanyi vitu vya kitoto.
Ahmed, unazungumziaje mwanzoni mzani kwa upande wa pili Ally Kamwe alisema huwezi kuzunguka na kispika kufanya hamasa. Sasa hivi anafanya hamasa kama wewe ambavyo unazunguka.
Swali jingine.
Ahmed, labda uzungumze na wanasimba ambao wataanza kununua tiketi lini, wapi na vitu vingine ili waweze kujaza uwanja wa Mkapa.
Ya. Swali zuri, asante. Tiketi zimeshaanza kuuzwa hii leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kesho rasmi zitaanza kuuzwa katika vituo ambavyo tutavitangaza, lakini vituo vya kuuzia tiketi ni vile vile, lakini kesho tutavitangaza kwa ajili kila mwana Simba aweze kujua. Na niwaombe tu wana Simba ya kwamba tunafahamu mechi iko siku ngumu kwa maana ya Jumanne, lakini linapokuja swala la Simba inatangulia kwanza Simba, maswala mengine baadaye. Kwa mimi niwaombe wana Simba, mechi hii inakwenda kuamuliwa na wana Simba, kama ambavyo tumeweza kuisaidia Simba kwenye nyakati ngumu ikaweza kuvuka, ndivyo hivyo hivyo tunaweza sisi mashabiki wa Simba kuisaidia Simba tukavuka kwenye nyakati hizi. Tunakumbuka tulishawahi kufungwa na Nkane nyumbani kwao goli 2-1, lakini tukaja hapa kwa nguvu ya wanasimba 60,000 uwanjani tukaweza kupindua matokeo na hatimaye tukaenda hatua inayofuata. Kwa hivyo hivyo nguvu ile ile ambayo tulitumia wanasimba kuisaidia Simba kwenye nyakati ngumu ndiyo inapaswa kuitumika kesho Jumanne, kuja kwa wingi uwanjani, tukashangilia, tukaungana ili tuisaidie Simba iweze kwenda hatua inayofuata. Niwaalike, niwaombe tukutane Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Jumanne fulani hivi ambayo kesho tutaitangaza ni Jumanne ya aina gani. Asanteni.
Goli 4-0. Kwa namna ambavyo umetazama mchezo wenyewe, kitu ambacho Simba wamewini ni wapi hasa hasa, lakini pia African Sports wamezembea wapi? Mike chini kidogo jamani.
Nafikiri mnyama wala hakuhitaji kutumia nguvu nyingi sana kwenye kushinda hii mechi. Mnyama alitumia nguvu ya kawaida tu, na mwisho wa siku nafikiri amepata ushindi ambao ameustahili. Mashabiki always huwa tunakuja uwanjani hapa kwa ajili ya kuona magoli yakifungwa, na eventually yameingia magoli 4 kwenye wavu. So ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa Simba, lakini zaidi kwangu ambacho kimenifurahisha ni kuona baadhi ya nyota ambao nawaaminia kwamba wana uwezo, lakini kwa sababu ya pengine changamoto ya mashindano, upana wa kikosi cha Simba wamekuwa hawapati nafasi, lakini wamepewa hiyo nafasi. Wako baadhi wamepewa jezi ya Simba na wameonyesha kwamba ni jezi ambayo wanaistahili na ni jezi ambayo wanapaswa kuivaa kwa muda mrefu. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao jezi wameipewa, lakini niseme hawakuitendea haki. Bado wanapaswa kufanyiwa assessment nyingine na wanapaswa kuongeza jitihada, kwa sababu jezi ya Simba ni kubwa. Jezi ya Simba ni kubwa, unaweza kuonekana huko una uwezo ukaitwa Simba, Kuonekana kama kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya, lakini mwisho wa siku jezi ikakupalia, jezi ikawa ni kubwa, na mwisho wa siku kila kitu kikaishia hapo. So kwa ujumla kwangu ilikuwa ni mechi nzuri, nzuri sana, lakini cha zaidi ambacho kimenivutia ni uwezo wa bwana mdogo Mohamed Musa. Yes, ameonyesha ana kipaji kikubwa. Of course Simba walimuona kwenye Kombe la Mapinduzi. Leo amepewa nafasi ya kuingia kwenye huu mchezo na nafikiri ameonyesha kwamba ana demand, anaitaka ile jezi ya Simba. Mgongoni yuko na jezi namba 14, jezi ya MK14, sio? Ya dogo ameonyesha kwamba atakuwa na potential kubwa sana. Nimependa confidence yake, nimependa arrogance yake ambayo yuko nayo. Anaonyesha kwamba alikuja Simba kwa sababu sio Simba bahati mbaya. Hapana, amekuja kwa sababu ana uwezo. Nimependa namna ambavyo ana receive mpira, kabla haja receive huwa ana scan, always yuko kwenye movement, anatoa pasi, anatengeneza nafasi kwa ajili ya watu wengine. Unaweza kuona finishing ambayo alifanya na mguu wake wa kuvukia barabara au mguu wa kupandia kitandani, kwa maana mguu wa kushoto. So ilikuwa ni goli zuri sana. Nimependa pia frame ambayo yuko nayo, ile physical appearance inaonyesha kwamba ni kijana ambaye yuko tayari kama akipewa nafasi na kama kichwa yake itatulia, atakuwa focused na kazi yake ambayo nafikiri ndio imemleta Simba. Nafikiri atakuwa na future kubwa sana na Simba.
Naomba tuzungumzie
Hajatumika kwenye mashindano ya kimataifa, labda pengine kwa namna unavyomtazama anastahili kupewa nafasi kwenye mashindano ya kimataifa dhidi ya Vipers tarehe 7.
No, hatupaswi kumpa pressure. Sawa, inapaswa kwenda ni stage kwa stage, step kwa step, kwa sababu unaweza ukam overdose na mechi ya Vipers akafanya vibaya kidogo, pressure ya mashabiki ni kubwa, mkampoteza. Umeelewa? So vijana kama hawa lazima tunasema unawahandle kwa care, unawahandle kwa taratibu, unampa nafasi kidogo, anakuja anafanya kitu, unampa nafasi kidogo. Lazima ujue namna ya kujenga confidence ya kwake, lazima ujue namna ya kujenga msingi wa kwake, kwa sababu bado ni kijana mdogo, hupaswi kumpa pressure kubwa sana. Yeah.
leo katika dimba la kati tumeona Wakongo wengi leo wawili wakicheza. Tumemwona Erasto Nyoni pamoja na Jonas Gerard Mkude. Naomba uniambie combination yao umeionaje katika game ya leo?
Hao ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wana uzoefu mkubwa. Ni wachezaji ambao wanajua Simba in out. Yes, so kwa mechi kama leo, mechi dhidi ya Sports, of course hawajatestiwa sana kwa sababu Sports kwa muda mrefu sana wamekuwa wako chini. Kwa hiyo Mkude mara nyingi amekuwa akireceive akiwa yuko free. Erasto alikuwa anareceive mpira akiwa yuko free, Kosi wako nyuma, so hawajawa tested enough, lakini kwa sababu tunajua uwezo wa Mkude, tunajua uwezo wa Erasto, tulimuona mechi ya Vipers aliingizwa kwenye kipindi cha pili, tumeona namna ambavyo alijenga stability ya timu kwenye kuanza kushambulia. So ni players ambao tunafahamu, lakini tukisema tuwajudge kwenye mechi ya leo tutakuwa hatutendi haki kwa sababu hawajajaribiwa vya kutosha.
Kwa namna ulivyotazama African Sports ambao kocha mwenyewe akasema kwamba uwezo wa Simba ni mkubwa kuliko wao, kwa maana ya kwamba walistahili kupata walichokipata.
Yeah.
Pengine unavyowatazama African Sports kwenye mashindano haya, kitu gani ambacho